Ndugu wa Tanzania, awali ya yote mimi naitwa Polycarp Benedict Ntapanya, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Itilima. Kwa muda huu ninaoongea, awali ya yote napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo anaendelea kunipa uzima na pumzi. Majira ya saa 2 ya siku ya tarehe 27 usiku kupitia televisheni ya ITV nimepokea taarifa ya malalamiko ya moja wa mgombea katika jimbo letu la Itilima ambaye tulimpa fomu ya kugombea ubunge siku ya tarehe 27 saa 2 na dakika 29 ambaye anaitwa Jackson Scania Liombia. Mwananchi huyu kwa mujibu wa sheria na hali ya kidemokrasia alikuwa na haki ya kukabidhiwa fomu ya kusudio lake la kugombea ubunge katika jimbo la Itilima. Kwa kuwa alifika katika ofisi yangu ya jimbo la Itilima, nilimsihi ya kwamba siku ya tarehe 27 mwezi wa 8 2025 na ndiyo ukomo wa kuchukua fomu na kupewa nafasi ya uteuzi kama utakuwa umekidhi sifa. Tulimsihi mgombea Bwana Jackson Scania Liombia ya kwamba hii saa 2 na dakika 29 inayoelekea saa 2:30 asubuhi, una muda mchache kabla ya saa 10 kuhakikisha kwamba fomu zako zimekamilika. Kwa mujibu wa maelekezo tuliyopewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, mgombea mtarajiwa alipewa mkoba kamilifu wenye nyaraka zote muhimu ikiwa ni fomu namba 8B, namba 10 pamoja na sheria zinazoongoza kanuni na taratibu za mgombea, pia na sheria ya ukomo wa gharama za uchaguzi. Na tukampa maelezo ya nyongeza kwamba ajitahidi, kwa kuwa umefika siku ya mwisho ya uteuzi ya tarehe 27 mwezi wa 8 2025, ahakikishe amekamilisha matakwa yote ya msingi kwa mujibu wa sheria. Ndugu wananchi, swala la mustakabali wa uchaguzi ni kwa mujibu wa sheria ambayo imetamka katika chimbuko la Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ikaasisiwa katika nyaraka mbili. Moja ni sheria ya uchaguzi ya rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024 ambayo inaongoza dira ya mchakato mzima wa namna ya kusimamia masuala ya uchaguzi mwaka 2025. Kana kwamba haitoshi, sheria hiyo imekuja na kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025 zinazoeleza mizania ya namna bora ya kushughulikia michakato mbalimbali ya matukio toka kutangaza, kuchukua fomu, kuteua, ratiba ya uchaguzi hadi hapo ifikapo tarehe 29 mwezi Oktoba ya kuchagua viongozi katika kada hizo tatu, Mheshimiwa Rais, wa bunge na madiwani. Mbunge mtarajiwa Bwana Jackson baada ya kukabidhiwa mkoba wa nyaraka zote muhimu aliondoka kwenda kukamilisha taratibu za usajili. Wakati tukijiandaa na kusimamia taratibu zote kama ilivyowasiwa kutoka tarehe 14 mpaka tarehe 27 za kutoa huduma kwa wagombea wote ambao wenye sifa, tulisubiri muda huo. Ilipofika saa 10 kasoro dakika 1, mimi kama msimamizi wa uchaguzi nilikuwa nimejipanga kuhakikisha kwamba ubao wa matangazo unakuwa yakinifu na kutoa huduma sawia kwa wagombea, wananchi ambao wamepata elimu, ambao walikuwa wamekusanyika katika eneo hilo kuona hitimisho la namna bora, namna gani Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa inafanya kazi yake. Nikiwa katika hatua ya kujiandaa kwenda eneo hilo, nikakutana na Bwana Jackson ambaye alikuwa anakuja kuwasilisha fomu zake. Mahala tulipokutana napo katika jengo hili ilipo ofisi yangu, hiyo saa 10 kasoro dakika 1, na kwamba kumpokea mpaka kufika kwenye ofisi ya jimbo la Itilima, hiyo dakika moja aliyoizungumzia ilikuwa haitoshi kukamilisha uamuzi wangu wa kuhakikisha kwamba fomu za wagombea wote wenye sifa ziwe zimebandikwa. Nikamweleza, rejea mazungumzo tuliyokusii wakati unachukua fomu saa 2:30 na muda huu saa 10 kasoro dakika 1 unaleta fomu. Siwajibiki kupokea fomu na kubandika. Ni lazima nipokee fomu namba 8B, namba 10, risiti, wadhamini ambao wamekudhamini kwamba wewe kweli uko tayari kugombea ubunge, ambao ni wapiga kura walioko ndani ya jimbo la Itilima kwa mujibu wa sheria. Nikamweleza sitaweza kufanya kazi hiyo kwa kuwa hainiruhusu kunipa mazingira sahihi ya mimi kutekeleza takwa la kisheria kabla ya saa 10 fomu hizo kubandikwa. Nina masikitiko makubwa kwa namna ambavyo amejiandaa kwa kushirikiana na vyombo ambavyo vimetoa taarifa ya kwamba mimi ilipofika saa 9:30 mtarajiwa huyo alikuwa ameshafika kwenye maeneo ya ofisi za halmashauri ilipo ofisi ya jimbo la uchaguzi jimbo la Itilima.
Mimi sasa ni katibu mwenyekiti
Ni kweli yawezekana saa 9:30 alikuwa amefika katika ofisi yetu, lakini kwangu mimi hakufika saa 9:30.
iko sawa. Basi tuna.
Na ndiyo maana alipofika eneo la mapokezi akisindikizwa na mlinzi wa halmashauri ilikuwa ni saa 10 kasoro dakika 1. Na mimi lazima niwe na takwa la kisheria kuhakikisha kwamba fomu hizo nimezithibitisha pasipo shaka na kwamba nimebandika katika mbao za matangazo kabla saa 10 ya siku ya uteuzi wa tarehe 27 mwezi wa 8 2025. Nimeona niweke taarifa hizi wazi kwa Watanzania wote, wananchi wa jimbo la Itilima, wagombea mbalimbali wenye nafasi ya